Haya, karibu. Haya, ni ujumbe wa lala salama jioni ya leo. Watumishi waliotangulia wameweza kuzungumza vizuri. Mimi ninashangaa tunamaliza wiki nzima hakuna watu walio na maswali. Yaani mnataka kusema hapa darasa hakuna Wakristo? Na hivi vitu tumehubiri hapa mmekubaliana naye? Mtaambie Mungu nini? Kama haya mambo tumehubiri ni mambo ambayo mnakubaliana nayo, basi hiyo ni sawa. Lakini kama ni mambo ambayo unaona uko na tashwishi, ni haki yako kuuliza swali. Wahubiri wa kweli wanaruhusu maswali, wanaruhusu watu waulize maswali. Usije ukahubiriwa unakaa tu. Najua kondoo ndio wanaendaenda tu, ukisikia sauti iko pande hii anafuata. Unafaa kuwa na uthibitisho ya kile ambacho unaamini katika maandiko matakatifu. Unafaa kuwa na ushahidi ya yale ambayo unaamini katika maandiko matakatifu. Inamaanisha ya kwamba chochote ambacho tumefundisha katika uwanja huu, kila mmoja ameridhika na amesema hiyo ni kweli. Asante. Tunapoingia katika kipindi cha lala salama, hata kama utakuwa na swali bado hatujafunga. Kama utakuwa na swali bado hatujafunga, unaweza kuuliza swali, na si lazima uje hapa. Hata ukiwa hapo hapo, chukua biashara yako hapo hapo, chukua pikipiki, unaweza inua mkono tu useme mimi niko na swali na ninataka niweze kufafanuliwa. Nimesikia mhubiri akisema hivi na hivi na huwa ninaelewa hivi na hivi. Hapana, hiyo ni ndefu. Unapiga tu mamix huko. Hapa ni mchanganyiko maalum. Hapa tunapiga mix. Kwa hivyo katika Biblia wale ambao wanamwamini Mungu wa kweli, Biblia inasema katika Yuda 1:3, anza na hiyo.
Hii kitabu ni kile cha Yuda 1:3 inasema hivi.
Mambo ya Mungu sio ya unyonge unyonge. Yesu alisema ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa. Wacha vile wewe unakaa hapo unasema nitaenda tu kuhubiriwa nirudi. Sikiliza Biblia 1:3 Yuda.
Inasema hivi, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana nikuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Ehe. Nini? Ehe. Ulio Maandiko yanasema mitume waliwaandikia watu kuhusu habari ya wokovu, na wokovu huo ni wao na ni wetu sisi sote hapa darasa. Kwani nani hapendi wokovu?
Wote kabisa.
Sikila mtu anapenda Sasa sikiliza, kwa wale wanapenda wokovu, sikiliza maandiko yanasemaje. Twende.
Na leo imenilazimu kuandikia ili nionye kwamba
Ehe. Ili niwaonye wale wanaopenda wokovu, niwaonye ya kwamba rudia, rudia, Ehe.
mwishi ndani ya imani, mwishi ndani ya imani, mwishi ndani ya imani, waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Sasa ile andiko tutapeleka wapi? Mwingine akisema mambo ya Mungu sio ya kushindania. Wewe unasomanga Biblia gani? Mambo ya Mungu ni ya kushindania. Mitume wanasema tuishindanie imani. Tunashindania imani. Tunashindania imani, maana kipindi cha mwisho shetani ameweka ngome yake duniani. Watu wengi wametekwa katika uongo na uasi. Kwa hivyo lazima tuishindanie imani. Kuishindania imani lazima tuiweke imani hiyo wazi, na lazima tutumie maandiko matakatifu. Hatujaitwa tuweze kuwa tu wa Kristo, tumeitwa tuishindanie imani, na tumeitwa tuitetee imani ya kweli kwa kuonyesha watu njia ya haki na kweli, kama vile ambavyo mitume walivyofanya na hata manabii waliotangulia walivyofanya. Leo tunaingia katika ufunuo. Hebu nipatie mfano wa Paulo ile Matendo ya Mitume 18. Tunafuata nyayo za Bwana Yesu, tunafuata nyayo za mitume waliotangulia, tunafuata nyayo za manabii waliotutangulia. Wote walitetea imani. Alafu unakuta Wakristo wanaoishi karne ya mwisho duniani wanasema tusishindanie mambo ya Mungu. Usishindanie ukae kwa uongo. Soma 18:28.
Inasema hivi, kwa Maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa,
Twende. Paulo aliwapakulia pilau.
aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa, aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Aliwafanyeje? Alafu nasikia mwingine, tusishindanie mambo ya Mungu. Wewe unasomanga Biblia gani? Hawa watu walikuja kushindana. Ndio hii. Tunaanza sasa. Kumbe Paulo aliwashinda Wayahudi kweli kweli. Aje?
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko,
Kwa kuwapiga mangumi. Hapana, alienda kwa chief.
akionyesha kwa maneno ya maandiko,
Aliwashtaki kwa OCS.
akionyesha kwa maneno ya maandiko
Akiwaonyesha kwa maneno ya maandiko.
ya kuwa Yesu ni Kristo.
Hakuna mtu anashindana katika hali ya kimwili, lazima tushindane na maandiko. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo kama ni Mkristo mnyonge, shauri yako, na waoga waingie mbinguni. Ndio naona katika hali kama hii ndio unakuta watu wengine wanasema, aki unajua, wacha Mungu atajaji na huko mbele, wacha tu tufuate ile tunajua saa hii. Hata wewe umedanganywa. Ufuate nini? Ufuate nini na Biblia imesema hivi? Saidieni hiyo. Leta ile yake ndio. Ufuate nini? Unafuata nini? Na maandiko yameshaweka wazi ukweli. Wewe unasema haki, unajua mahali imefika sasa, hata ninaona hata hiyo mambo ya Biblia hata tuache tu, tuombe tu vile tunajua. Hata Kaini aliomba vile anajua na bado walipotea. Kwa hivyo kwa kusema wewe utaomba vile unajua, usiingie kwa mashindano, bado utapotea. Kwa hivyo ni heri uamini ukweli, ni heri ukubali vile maandiko yanavyosema. Ndio naona Yesu anasema ninapoingia katika Ufunuo 13. Na Yesu alipotoa ili andiko la Mathayo 7 mstari wake ni 21, Yesu hakuwa amevuta bangi, alijua vile anasema. Ikiriria hii wewe. Soma hiyo.
Inasema hivi, si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Sikia. Ehe. Sikia wewe. Si kila mtu anasema Bwana Bwana ataingia huko. Soma.
bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Rudia.
Bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu anasema si kila mtu. Wewe unasema ni kila mtu. Bora uende kanisa, bora uimbe, uombe. Yesu anasema si kila mtu. Na Yesu anasema ni bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliyeko mbinguni. Twende.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Yesu siku ile.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ehe. Maliza. Ndio. Maliza.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Yesu atawaambia dhahiri. Nani? Basi mimi ningekuwa wewe ningekaribia leo niweze kusikiliza tena. Ningekuwa wewe ningekaribia. Ningekuwa wewe ningekaribia. Ningekuwa wewe ningekaribia. Sikiliza, ningekuwa wewe ningekaribia hapa. Wewe umewahi ona mkutano gani watu wanahubiriwa na wanaitishwa maswali ya Biblia? Uliona wapi? Naongea na wewe mzee, uliona wapi? Uliona wapi tangu kuzaliwa? Yesu anasema enendeni mkawafundishe. Kipindi cha mwisho, maandiko tayari. Soma Isaya, tunaanza kazi. Isaya 46 aya yake ni ya 9. Katika Biblia Mungu ameonyesha mwisho wa mapambano makuu itakuwaje. Tayari maandiko yametuonyesha katika Isaya 46:9 Biblia.
Inasema hivi, kumbukeni maneno ya zamani za kale,
Sikia. Usisahau za zamani, kumbuka maneno ya zamani za kale, vile ambavyo Mungu ameongoza manabii na mitume katika Biblia. Endelea.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Soma. Twende. Mungu anasema anatangazia watu mwisho tangia Twende.
tangia mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Hapo ndio tunaingia. Mungu anatangaza mambo yasiyotendeka bado. Endelea.
Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Nami huyo ndiye Mungu wa mbingu na ardhi. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Huyo ndiye Mungu ambaye tunafaa kuabudu. Ametuonya na anatuambia mambo kabla, anatuepusha na mitego ya shetani, anatuwekea katika Biblia. Ameandika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinaitwa Ufunuo wa Yesu Kristo.
Aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuweko upesi. Ufunuo 1:1 mpaka 3, mwalimu wangu.
Inasema hivi,
Leo tunaangalia miunganiko ya dini za uongo, alama ya mnyama, kipindi cha mwisho. Dini za leo zinatupeleka wapi? Wewe unaona makanisa mingi ndio kuonyesha Mungu wako duniani. Kuna mtu aliniuliza kwenye mitandao, akaniambia, mtumishi, wewe ni makanisa zinafunguliwa nyingi, inamaanisha injili inaenda haraka. Nikamwambia wewe, Paulo alisema kuna injili tofauti. Na wacha nikuambie kitu kingine. Shetani aliweka kiti kwa kanisa, kaanza kuniangalia. Soma kwanza Ufunuo 1:1 mpaka 3 Biblia.
ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu
Aliyo kuna kitu ambacho kinaitwa ufunuo na ni wa Yesu Kristo, ujumbe wa mwisho duniani aliyopewa na Mungu. Endelea.
aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi.
Mambo mitego ya mwisho ya shetani duniani, mipango ya shetani kuikamata dunia. Maandiko yanasema Mungu amewaonyesha watu wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuweka upesi, naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoona.
aka aliye na nini, yani. Kwa hivyo kuanzia Ufunuo 1 mpaka Ufunuo 22 inaitwa ufunuo wa Yesu Kristo, ni ushuhuda wake. Heri na nani
Heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
na kuyashika. Kwa nini? Unaona, kwa hiyo tunapokaribia mwisho mwisho, wale wanaokamata unabii wa kitabu cha Ufunuo ndio wamebarikiwa. Wale watakaosoma na kuelewa ujumbe ulioko, ujumbe wa wakati, na watasikia vile Mungu amesema katika ujumbe huo wa wakati, hao ndio wataponya nafsi zao. Yesu alisema mkumbukeni mke wa Lutu. Kipindi cha mwisho maandiko yanasema Yohana wa kwanza 4:1 chap chap.
Inasema hivi,
Sikia wewe. Sikia hapo kwa hiyo puchari yako, sikia hapa. Hata ukiuza gasi hapo, weka masikio mengine pande hii. Wewe endelea kusuka mtu. Wewe msuke masikio iwe kwa uwanja. Twende.
wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila roho,
Wapenzi. Ati msemaye nini? Mama, ukiuza waru hapo viazi nisikie. Biblia inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali kwamba kwa nini
kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetoka na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
wamefanyeje? Kwa hiyo Mungu anasema tujaribu hizo roho.
Hizo roho
Mkianza kujaribu wengine wanaokota mawe. Mnajaribu vibaya. Wewe sikuje tuonyeshe kujaribu vizuri. Wewe hujatuonyesha mfano, sisi tumekuja kujaribu roho hizo. Naingilia makanisa yetu, kumbe ni zenu. Ya Mungu ni gani? Mzee, kuku inasomanga Biblia na ng'ombe na kondoo.
hapana
Mnataka tuingilie kuku na kondoo tu, si ni watu?
kabisa.
Ni watu. Na maandiko yanasema laana ya Mungu iko duniani leo kwa sababu watu wamekataa. Watu wamekataa ukweli. Ndio naona vumbi inawapiga hapa Dar es Salaam. Ndio naona magavana wana tutatengeneza barabara. Hii yenu kwa nini itatengenezwa mpaka sasa? Ni nyinyi naongelesha. Si nyinyi ndio mmeweka matumaini yenu kwa wakuu. Mnasema tu mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa, si mlipiga hata kura. Tumechagua mtu yetu. Amewafanyia nini? Wacha nikuonyeshe. Soma kitabu cha Isaya nikuonyeshe kitu. Unaota mchana mzee. Hii dunia inakamatwa pamoja. Wazee, wafalme wa dunia wanaingia katika mtego wa mwisho wa shetani na pesa hakuna. Hakuna pesa kipindi cha mwisho. Nakwambia ukweli, pesa inabaki na watu wanne watano, watu wachache. New World Order. Wanapeleka dunia katika uasi wa mwisho. Pesa zinaisha mikononi mwa raia. Anza kujipanga. Anza kujipanga mamini, nakwambia ukweli. Tunaingia kipindi ambacho wenye haki wataishi kwa imani. Endelea kufungua hiyo duka yako ya sirio. Unasema nitapata faida na bado wewe ni mwizi. Hata hiyo masirio yako bado unaibia watu, unawadanganya, ati unauza. Unauza na bado hiyo kilo yako unakata na huko chini. Mwizi. Unasema unauzia watu makaa na umeponda ponda mikebe yote ya makaa. Na wewe ni Mkristo. Soma tuingie kwenye message.
24:20
Mwingine anaanza kunisema, na hii ni kanisa gani? Ndiyo unaona. Nasikia wengine wanasema, hiyo ni church gani hatujawahi? Mahubiri yao ni tofauti. Ni tofauti kwa kwanza nisaidie. Kwa nini ni tofauti?
23:9, anzia huko kwa namba ya hesabu. Tabia hii kanisa ya Jumapili zile mmezoea kudanganywa. Nehemia alihubiria watu akiwapiga na akiwang'oa nywele, sababu walikuwa vichwa ngumu. Wewe nadhania tangu tulipoingia hapa siku ya Monday mpaka leo, Sunday mpaka leo, unataka kuniambia vitu yote tunasema hapa ni ya uongo na hujakuja? Utaambia Mungu nini? Na kuuliza. Wewe kanyaga tu kubwa kubwa, uenda kuona news. Na kuuliza hivi, utaambia Mungu nini? Ni wewe ninaongelesha, hata ukienda nyumbani ni wewe tu. Utaambia Mungu nini siku ya mwisho? Utamwambia uliwahi kusikia ama utamwambia hujawahi kusikia? Ni wewe naongelesha hapo. Endelea kuokota nyanya tu hapo. Unajifanya unisikii. Ni wewe. Haya, soma.
23
Twende 9. Kwa nini sisi ni tofauti?
inasema hivi,
Haya, weka sasa Ufunuo 13. Twende.
kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani namtazama.
Ninamuona. Twende.
Angalia, ni watu wakao peke yao,
Watu wa Mungu kipindi cha mwisho wanakaa kivyao.
wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa,
Utawapata kwa ulimwengu, utawapata katika vitu vya dunia, utawapata katika mafundisho ya uongo. Wanakaa kivyao. Mafundisho yao ni ya kweli, kwa hiyo haijakubalika na watu wengi. Ni watu wakao peke yao, wala
wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
inamaanisha imani yao ni tofauti. Imani yao ni ya maandiko matakatifu. Wakati watu wengi wanakataa maandiko, Biblia inasema katika Ufunuo sura yake ni ya 13, inasema hivi, Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8. Soma hiyo tuanze.
Inasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi,
Sikia na uache kimbelembele nani. Hata Nuhu alihubiri miaka 120. Watu waliona ni mwenda wazimu, walivuta bangi, ajui kenye anafanya, na bado mvua ilinyesha. Na hiyo wenda wazimu yake yote bado kulinyesha mvua. Ai. Bado kulinyesha mvua. Yesu anasema ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Yesu anasema walikuwa nauza, walikuwa na wananunua, walikuwa wanapanda na kujenga, walikuwa wanaweka mipangilio yao. Hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, mlango ukafungwa, wasijue mlango wa rehema ukifungwa. Hata leo nataka niwekee ujumbe wa kitabu cha Ufunuo 13. Sasa anza mstari wake ni wa 8.
inasema na watu wote wakao juu ya nchi
Sikia, wale wamepinga ukweli wa Biblia watamsujudu, yani wataingia katika ibada hiyo.
watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aliye 1 2, sawa. Unaona maandiko yanasema kila ambaye jina lake alipo kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Inamaanisha ya kwamba wale watakaoingia katika ibada ya mnyama na sanamu yake watakuwa wamepingana na Mungu, watakuwa wameingia katika ibada za kupinga Mungu ambazo Mungu ameweka katika Revelation chapter 13. Mungu akaonyesha ya kwamba ukipatikana katika ibada hizo, Revelation 14 verse 9. Soma tujenge hoja.
Inasema na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Sikia nini? Ake mtu akiingia katika ibada ya huyu mnyama na ibada ya sanamu ya huyu mnyama.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Leo tunaangalia chapa ya mnyama, chapa ya Vatican, alama ya Vatican. Maana mnyama ni Roma ama mnyama ni Vatican City. Na anatumia mbinu gani kukamata dunia yenyewe? Ni mbinu gani anatumia kukamata ulimwengu katika umoja, umoja na nia moja ya uasi wa mwisho? Lazima Mungu aonye wakao juu ya dunia. Maandiko yanasema katika Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6. Soma hiyo.
Inasema hivi, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Inasemaje? Serikali hiyo ikafunua kinywa chake mtukane Mungu, akalitukana jina la Mungu na hao.
na kuitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni.
Kwa hiyo hiyo system imetumia jina la Mungu visivyo, yaani imetukana jina la Mungu, jina la Mungu, jina la Mungu, jina, ametumia jina. Na wale ambao tumekuwa hapa tumeona ya kwamba system ya Kirumi ndiyo imetumia jina la Mungu duniani. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, jina la Mungu. Sasa tunaanza safari, na kwa sababu anaendelea kuteka dunia, jambo la kwanza atahakikisha kwamba ameteka makanisa yote, yamerudi upande wake, yamenyamazia ukweli.
Paulo anasema katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 2, wataanza kuhubiri ujumbe tofauti, ujumbe wa amani na salama. Maandiko yanasema uharibifu unakuja kwa haraka, wakati viongozi wa dini wameondoka katika misingi ya ujumbe unaofunga historia ya dunia. Maandiko yanasema wakati wanahubiri kuna amani na salama, wakati wanakamatana na serikali za dunia, hata watu wa kanisa wameingia katika usingizi wa ajabu. Biblia inasema uharibifu unakuja kwa ghafla. Maandiko yanasemaje, mtumishi?
Inasema hivi, maana nyinyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Twende. Nini? Wakati
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiapo mwenye mimba
ndivyo ndio. Sasa angalia, kumbe kuna uharibifu unakuja kwa ghafla.
kwa ghafla
Unaona, wakati wanahubiri kuna amani na salama, maandiko yanasema wafalme wa dunia wanajipanga, maana hawana suluhisho ya matatizo yaliyoko duniani kwa sasa.
na salama.
Hawana suluhisho watu wa Mungu, hata watu wa kanisa hawana suluhisho. Ukianza kusoma ndani ya kitabu cha Ufunuo na Danieli, ukianza kusoma ndani ya vitabu ambavyo manabii walitangulia waliandika, Zaburi 2:1 chap chap.
Inasema hivi, mbona mataifa yanafanya ghasia
Sikia, wewe ni mgeni Kenya, si walimu wameingia kwa uwanja wanataka kulipwa, pesa ziko wapi? Wewe ni mgeni, madaktari walimaliza juzi, Gen Z walikuwa huko juzi, hata kila mahali. Mbona mataifa wanafanya ghasia?
na makabila yanatafakari ubatili?
Ehe,
Wafalme wa dunia wanajipanga, wafalme wa dunia wanajipanga,
rudia. Leo tuko mwaka wa 2024. Unabii huo unatimia leo katika macho yetu. Wafalme wa dunia wanajipanga,
na wakuu wanafanya shauri pamoja
wakuu wa dunia inabidi waitane kufanya mashauri, wanafanya vikao pamoja kinyume cha Bwana.
juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
Unaona, kwa hivyo wafalme wa dunia lazima waanze kujipanga, kuweka mikakati. Inamaanisha wafalme wa dunia kipindi cha mwisho watadanganyika ya kwamba mpiga Kristo ndiye anaweza kuokoa dunia. Mpiga Kristo anayeishi Vatican, hiyo picha usitoe. Inamaanisha watadanganyika. Wakati Paulo anasema katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wake ni wa 3. Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi,
Second Thessalonians, Wathesalonike wa pili sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 3. Biblia inasemaje?
mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Asi maana haiji siku ya Bwana usipokuja kwanza uasi wa dini. Twende.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Mwana yule aji ama hata anakaa katika hekalu kule Vatican Roma.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Anajiita Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na ardhi. Ndio unaona akitoa hotuba anakaa katika ghorofa ya 3 huko juu, raia wote wako chini wanamwangalia kama Mungu. Unaona, na anakaa hekaluni. Kwa hivyo mpango wa mwisho wa dunia ni kukusanya kwanza wafalme wa dunia wawe pamoja, waongee nia moja kama Babeli ya kwanza ilivyofanya. Lakini watu wa Mungu wanaojua siri za Mungu lazima wafanye kwa haraka kusimama upande wa jemedari katika vita vya mwisho vya kiroho duniani, vita vya nambari 666 vitawahusu wafalme wa dunia, vitahusu viongozi wa dini, makanisa ya Jumapili yaliyoingia katika uasi na kukaa upande wa Vatican, wakawa upande wa Vatican. Vatican, ukisoma Hosea sura ya 2 mstari wake ni wa 2. Changamka, tumeanza hii kazi. Hosea 2:2 tunatoa ushahidi wa manabii waliotangulia. All the books in the Bible meet and end in Revelation. Vitabu vyote katika Biblia kuanzia mwanzo vinakutana katika kitabu cha Ufunuo. Na unapoangalia manabii waliotangulia walizungumza habari za nyakati zetu za mwisho. Ukisoma kitabu cha Hosea sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 2, maandiko yanasemaje?
Inasema hivi, msihini mama yenu, msihini,
Mungu anazungumza na makanisa yaliyoasi, maana wako na mama yao kule Roma, wamefuata mfumo wake. Wanaambiwa msiini yule mama yenu yuko Roma kule Vatican, msiini. Twende.
kwa maana yeye si mke wangu,
Mungu amemkataa.
wala mimi si mume wake, na ayawekee mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi.
Endelea. Ndio. Soma. Ndio. Na usikie wewe, Mungu anasema msiini mama yenu. Mama ya makanisa yote ako Vatican, msiini, awache usherati na ukahaba wa kiroho. Sikiliza, hawa ni manabii waliotangulia. Twende.
Nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu, nami sitawaonea rehema watoto wake,
Soma. Endelea. Soma. Twende. Mungu anasema sitawaonea rehema watoto wake, watoto wa Vatican. Mungu atawaonea rehema watoto wake. Kwa nini?
kwa maana ni watoto wa uzinzi.
Unaona matatizo? Mungu anasema mama amefanya uzinifu wa kiroho Vatican, kanisa la Kirumi, na wasichana wake wamefuata vivyo hivyo. Na ndio unaona katika Biblia ukisoma Ezekieli, na ukahaba wa kwanza wa kiroho uliofanyika ndani ya dini wa kwanza ni kukubali ibada ya Vatican. Ezekieli 22:26. Ezekieli 22 mstari wake ni 26.
Maandiko matakatifu yanasema hivi:
Ezekieli 22:26.
makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Kamata hiyo point. Mungu anasema makuhani wa leo wamekataa sheria ya Mungu.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumia siku zote, wala hawakufundisha watu kupambana na vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Maliza. Na nini? Twende. Na nini? Twende.
Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu,
Makuhani na viongozi wa dini wamefumba macho ya watu wasiangalie.
sabato ya Mungu, nami nimetia unajisi kati yao.
Twende. Huo ndio ulikuwa ukahaba wa kwanza wa kiroho, kwa kuondoa ibada ya Mungu na kupeleka watu kwa ibada ya mnyama. Na Mungu anasema wote yeyote asiingie kwa ibada ya mnyama huyu na ibada ya sanamu ya mnyama, miunganiko ya dini. Msiingie katika ibada hizo, msiingie katika ibada ya mnyama Vatican, Sunday worship, msiingie katika ibada ya sanamu ya mnyama, ibada ya miunganiko ya dini, maana utakuwa unakubaliana na alama ya Vatican, chapa yao. Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema mtu yeyote asiingie katika ibada hizo, atakuwa anajiandaa kukubaliana na alama yao, alama ya Roma, alama ya Vatican City. Kwa hivyo mpango ulioko duniani ni kuleta watu wote chini ya mfumo mmoja, na maandiko yamesema miunganiko ya dini ya uasi ndiyo itafanya mstari wa mbele. Piga Ufunuo 13 aya yake ni ya 12. Revelation 13 verses number 12. Sikiliza mbinu ambazo zinatumika duniani.
Inasema hivi: naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza
Sikia, watatumia uwezo wote wa Vatican. Oh, uwezo wa kipesa. Wewe unadhania Uhuru anatoa pesa wapi? Mnadhania kina Bonnke, Reinhard Bonnke, mnadhania wanatoa pesa wapi kupeleka injili ya uongo ya kutokutaja mama huyu wa Vatican? Mnadhania Benny Hinn anatoa mali wapi? Mnadhania kina TB Joshua wanatoa mali wapi? Mnadhania wahubiri wakubwa kama ukina Ezekiel nchi hii ya Kenya, mabilioni ya pesa wanatoa wapi? Mnadhania hao watu uwezo wao wa kufanikisha kazi hiyo walio naye, unadhania wanatoa wapi? Maandiko yanasema wanatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza.
mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza
Twende kufanya nini? Wanafanya hivyo kwa kukusanya watu, watu warudi katika ibada ya mnyama wa kwanza. Watu warudishwi kwa ibada ya Mungu, hapana. Wanarudishwa kwa ibada ya mnyama wa kwanza kule Vatican, Sunday worship. Twende.
ambaye
Watu wanarudishwa kwa ibada ya mnyama. Sikiliza vile inafanyika, watu wa Mungu. Watu wanarudishwa kwa ibada ya mnyama. Mimi ningekuwa wewe ningetetemeka sana kwa hofu. Maandiko yanasema wanarudisha watu kwa ibada ya mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza, Ufunuo 13, ako na ibada yake aliyoanzisha kinyume cha Mungu na akaiweka yeye, si Mungu. Danieli 7:25 ikasema atabadilisha. Maandiko yanasema wanakusanya watu kuwarudisha katika ibada ya mnyama huyu wa kwanza, na Mungu anasema ukikwama katika ibada ya mnyama huyo na ibada ya sanamu, yaani ibada ya Jumapili kama wanavyosema makanisa iliyo chini ya Vatican, Mungu ataondoa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Wacha wale hawajui waendelee mpaka yeye siku atakapojua ni mnyama alileta ibada hiyo. Mtoto alizaliwa Machi 7 mwaka wa 321 AD. Maandiko yanasema hakuna nabii katika Biblia alifanya ibada ya jua, hakuna mitume wala Yesu. Imeanza Machi tarehe 7 mwaka wa 321 AD.
Soma andiko ambalo unalisoma.
Inasema hivi, naye afanye ishara kubwa,
Twende. Kumbe watashikamana, watafanya ishara hata
ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
uje. Unaona? Kwa hivyo watakamatana, wanatumia uwezo wa mnyama wa kwanza. Mnyama afanye ishara na miujiza, huyo afanye. Kuna wale wanatumwa kwa hiyo kampeni, endeni mkafanye ishara na miujiza duniani, mkawakusanya watu katika ibada yangu. Inamaanisha inaitwa spiritual deception, uasi na uongo wa mwisho duniani. Nao hawafanya. Endelea, twende
Inasema hivi, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
kwa ishara. Asante. Kwa hiyo atawakosesha watu kwa hizo ishara walizopewa kufanya ishara, wakikusanya watu katika ibada hizi.
Kwa hizo ishara.
Hiyo ni ya kwanza, weka kwenye medulla oblongata, watatumia ishara. Wathesalonike wa pili 2:9. Leo tunafanya mix na sitawacha kanisa hata moja leo. Okota mawe sasa, anza. Kuna mahali tulirushiwa mayai imeoza, na mwenye alikuwa anarusha hiyo mayai kesho yake alikuwa kanisani anaomba. Amerushia wahubiri mayai, ametumwa na pastor, rushia, rusha huko. Tukasikia pwa, mayai zimerushwa. Na bado unajua atapiga magoti jioni, Mungu tunakushukuru kwa sababu hiyo. Unashukuru Mungu gani? Na umetoka kurushia wahubiri mayai zimeoza. Wakihubiri ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa mwisho unaofunga historia ya dunia, na wamekualika ulize swali hauna. Soma usikie.
Inasema hivi, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano kutenda kwake shetani,
Twende. Oya, ui, aya, fikiria we. Maandiko yanasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake pamoja,
shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo,
atakuja na uwezo wote na ishara na maajabu za kwa
za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu
madanganyo yote ya udhalimu.
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kwa nini watu watapotea? Rudia, rudia, wapate. Kumbe kati ya ishara na ukweli gani inaokoa?
Ni kweli.
Wewe unadhania ishara inaokoa? Simuulize Farao na ukina Musa. Musa aliambiwa na Mungu, Farao akikuuliza tupa fimbo yako chini itakuwa nyoka. Wakaenda na maishara Misri. Farao alipouliza, nyinyi ni akina nani? Nani amewatuma? Wakabwaga fimbo zao chini zikawa nyoka. Farao alipoona akaita waganga wote wa Misri, waganga, angalieni vile Mungu wa Musa amefanya, fanyeni kitu. Hata wao wakabwaga fimbo zao zikawa nyoka. Unatishia watu na ishara? Unatisha? Wewe hujasoma Biblia? Sasa anza kuweka video moja moja hapa za ishara. Hapa hakukaliki jioni. Hapa hakukaliki. Hoja uone vitu. Wewe ulidhania uko kanisani, uko kwa nyumba za waganga. Si ukuje uangalie. Yeye na mtu analipa 500 anaenda church. Hizi umepita hapa? Ama waganga wako huku ni hawana nguvu kuliko mganga wako ako town. Wale waganga umewaacha huku. Nyumba za waganga. Unasema uko kanisa? Kwa kanisa gani? Kanisa gani? Uko kanisa gani? Sikiliza, okoa maisha yako na moto mapema. Sikiliza, wacha nikusaidie mapema. Sikiliza. Sikiliza na kusaidia mapema. Mwalimu wangu.
Naam.
Soma Marko 16:15. Soma, sikilizeni watu wa Mungu. Sikiliza, wengine nasema unajua. Sikia wewe, mnyama Ufunuo 10 ukipatikana upande wa Jumapili. Ibada yako ikipatikana upande wa mwanamke huyu wa Ufunuo 17. Kama kanisa lako linaingia upande wa Revelation 17, Mungu hajahusika. Soma Revelation 2 verse 20 kwanza. Mungu hajahusika kuweka Vatican dunia hii, Mungu hajahusika. Nataka mtumishi mmoja aje azunguke hivi, tolee mawaya hapa. Maana hapa tunaweza fanya vizuri. Ngoja muone vituko. Nyinyi mnasema nini? Hata nishatoa. Kaa tu wewe, sikiza ujumbe. Wewe ukipatikana upande huu, na Mungu ameonyesha katika Revelation chapter 2 verse 20. Soma usikie. Tutafutie ni betri wewe, leo ni siku ya mwisho.
Ama mnataka shetani achukue advantage? Tunataka kumpomoa mahali atalala usiku leo, aanze kufanya, arudi kwa drawing board hapa sahi. Haya, sasa soma.
Inasema hivi,
Si kulikuwa na maiki ya kamba hapa? Kuna maiki ya kamba hii. Ni mtihani. Haya, soma basi.
inasema hivi, lakini nina neno juu yako
Sikia. Mungu anasema ako na neno juu ya makanisa ya leo.
ya kwamba mridhia yule mwanamke Yezebeli,
Wanamrudia huyu mwanamke wa Ufunuo 17 anaitwa Jezebel wa leo. Twende.
yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kukula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Na kufanya nini? Twende. Endelea.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
Endelea. Tazama.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Pamoja. Alafu maliza.
Nami nitawaua watoto wake, nami nitawaua watoto wake.
Rudia. Huyu mama ako na watoto.
Ako na watoto
Mungu anasema nitawaua watoto wake.
kwa mauti, na makanisa yote, na makanisa yote, na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Kisha rudia. Rudia. Unaona, kumbe huyo mama ako na watoto.
Ako na watoto.
Mungu anasema makanisa yote anayachunguza kama ni watoto wa huyu mama, Mungu anaweka X. Mungu hajawahi kuwa na kanisa liko upande wa mpiga Kristo, hajawahi. Kanisa la Mungu liko upande wa Biblia, sio upande wa mpiga Kristo. Hapana, haiwezekani. Na ndio unaona leo duniani, maana anajua system ya Kiroma iko na siri. Siri gani yako nayo? Anajua ya kwamba duniani anakusanya wafalme wa dunia, anakusanya dini za dunia pamoja. Anawakusanya wafalme wa dunia na dini za dunia. Watu wote waliokataa kweli na Biblia wanakusanywa pamoja kwa sababu ya kumpinga Yesu, kwa sababu ya kusimamisha alama ya mnyama. Na Mungu amesema usipatikane upande huo, patikana upande wa Mungu. Usipatikane upande huo. Tunaposoma ndani ya Biblia, maandiko yanasema katika Mathayo 24 mstari wake ni wa 4. Taratibu tu watu wa Mungu sikilizeni. Mathayo 24 mstari wake ni 24. Yesu alitangulia kusema, twende.
Mathayo 24:24 inasema hivi,
Alafu leo ndio nitakutobolea siri hujawahi kujua. Mimi nakwambia ukweli. Hiyo tulikuwa tumeweka weka pembeni. Leo ndio tunamwaga. Mimi nakwambia kuna mambo hujui wewe. Cha vile unasema ninaenda church gani? Haya, soma.
inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Sikia. Yesu akasema watatokea makristo wa uongo na watatokea manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Unaona ishara kubwa na maajabu, wapate
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
watatokea manabii na makristo wa uongo. Ujumbe wao hautakuwa kuegemea upande wa kufunua uasi ulioletwa duniani na mpinga Kristo. Unaona? Lakini watafanya ishara na miujiza. Na ndio naona hata wanafunzi wa Yesu walishangaa na Yohana Mbatizaji. Soma Yohana 10:40 wewe. Weka video ya kwanza. Yohana 10. Hata hii kuna video za ajabu. Barikiwa. Chezesha tu tutajua. Alafu nisikizie sauti isiharibike. Tunaanza.
Worship Him. Now receive the Holy Spirit.
Watu wameenda kwa waganga Kasarani.
Receive the baptism of the Holy Spirit.
Anapuliza watu. Watu wamejazana kwa viwanja, wanaenda kuona waganga au ndio manabii wa leo. Wanaenda kumiminiwa roho. Na hakuna mahali utasikia wakifundisha Ufunuo 17, Ufunuo 13, Ufunuo 12, Danieli 7, hakuna siku. Lakini wamejaa na ishara na miujiza. Watu wameenda kujionea. Sasa nataka uangalie vizuri kwanza.
Mighty Father, Father, you are the God of creation.
Huyo anaitwa the Mighty Prophet Owuor. Kwanza kuna ingine anasema ameumba. Nafikiri
You created the church, and now you are bringing Jesus.
leo mtaona mambo ya sikiliza.
And you are looking for holy priesthood. You are looking for servants with fire. You are looking for committed men and women. Father, you want to purify them And you want your fire, Jehovah.
Angalia, anaambia watu wainue mkono, wanataka kumiminiwa roho.
Let your long outstretched hand full of fire.
These pastors from here on cut, cut, cut.
Anawainulia, anawamiminia roho. Roho amekuja kwa fujo. Angalia vizuri. Unaona eh? Naona anamiminia watu roho. Unaona? Na hao wote ni watu wa kanisa. Wanapokea roho. Ndio hao.
Mighty Father, over every country, every
Kamata. Unaona eh? Watu wamejazana, mwenye roho ni mmoja. Yeye ndiye atamiminia wengine. Wale wengine wamekuja spectators kuangalia na watamiminiwa roho. Kazi yao ni kuinua mkono juu. Na mimi ninakuuliza swali wewe, swali. Maana hawa wanadai kufanya ishara na miujiza. Tuangalie Biblia kidogo tu. Biblia inasemaje kidogo tu? Kwa sababu mwalimu wangu
Naam, inasema hivi, Yohana 10:40 inasema, akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwa Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko.
Yohana 10:40. Sikia. Sikieni. Huyo ni Yesu. Alafu yo akakaa huko.
Na watu wengi wakamwendea wakasema,
Watu wengi wakamwendea Yesu wakisema,
Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, na Yohana kweli hakufanya ishara yoyote
rudia. Watu wanasema Yohana hakufanya ishara, lakini
yoyote, lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyo ilikuwa kweli.
katika Yohana hakufanya na ujumbe wake ulikuwa.
Hakufanya ishara yoyote, ulikuwa kweli.
Kwa hivyo Yohana alikuwa na ukweli na hakufanya.
Hakufanya ishara,
Yesu alisema ndiye nabii mkubwa kuliko manabii wote. Hakufanya na alikuwa na ukweli.
ishara, alikuwa na ukweli.
Wewe unadhania Mungu na shetani wanaenda kushindania ishara? Wanaweza kushindania? Kipindi cha mwisho shetani amevamia ishara. Unadhania Mungu ako hapo? Mungu hayuko hapo. Mungu ako katika ukweli wa maandiko matakatifu. Yesu alisema utaijua kweli na kweli itakuweka.
Itakuweka huru.
Nikuulize, kuna roho wa Mungu kwa Biblia? Amewahi angusha mtu kwa Biblia? Kuangusha watu roho. Atiinueni mkono, roho anawaangusha. Wewe enda mahali tulisoma, tuwarudie hiyo mpaka kiama. Ezekieli 2:2.
Inasema hivi, naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikanisimamisha,
Twende. Roho tukaanguka chini. Tukaanguka chini. Tukagonga vichwa chini. Turudi na nyuma tukapiga somersault tukagonga vichwa chini.
ikanisimamisha.
Wewe umedanganywa. 3:24 Ezekieli.
Inasema hivi, na ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Nini? Nikapiga kichwa chini. Nikagonga mgongo kwa meza. Nikararua suti kwa meza. Leo watu wanaenda makanisani, roho inawakamata, wanararua mpaka masuti mpya. Alafu ukifika nyumbani watoto wanakuuliza, "Dadi, umepigwa na wezi?" Hapana, nyamaza wewe. Na tena wewe ni mkali. Hutaki ajue ni mambo ya roho. Dadi, kwani umegongwa na wakora? Wewe ulifanya homework? Hapana, tulikuwa kwa ibada. Ai, ibada gani hiyo? Si ndio? Si ni roho ametushika. Eh? Alafu ukasukumwa na roho, suti yako mpya ulinunua jana ikakamata meza ya kanisa, suti ikararuka. Roho amerarua suti mpya ya dadi. Watoto watakuamini aje? Ana matatizo? Ndio watu wanaamini leo katika ibada za wewe. Weka video nyingine tutoke kwa hii.